Mtu hata akichukua hindi lazima aweke chumvi, aweke na pilipili, na aweke na si na nini tena, na limao. Aweke, yani hindi sasa hindi unashangaa hivi hindi ina matatizo gani? Labda kama mahindi ya sasa hivi yamegeuka, lazima aweke vitu sasa mpaka hindi linakuwa sio hindi, linakuwa ni pilipili. Kwa hiyo hamu kwa kuwa imepotoshwa, inabidi tuirudishe ile ya asili. Mara nyingi hudai chakula ambacho huafifisha afya na kusababisha udhaifu badala ya nguvu. Hatuwezi kuongozwa salama kwa desturi za jamii. Sisi tunaishi katikati ya watu, sisi ndio natakiwa tuwe mfano. Sio kwa sababu kila mtu mtaani anakula chipsi na kuku wa kisasa. Zamani kulikuwa na vita dhidi ya kuku wa kisasa, na hata wewe ulikuwa unaogopa kula kuku wa kisasa, na nakujua ulikuwa unaogopa, siwezi kula makuku hayo. Sasa hivi harusi zote tena mtu aulizi ya kisasa ama ni nini, ya siku mbili au ni nini. Sasa hivi ni twende kazini tena yani usipopewa kipapatio kile, ukila kale kanani hivi moja kwa moja, yani unaona kameishia, hata hujui kama ni kuku ama ni nini. Siku hizi hatufuati tena ulaji ule ulioandikwa, na ndio maana matatizo ni mengi kanisani, mengi, na uasi mwingi kanisani. Na huo uasi hatuwezi kuukomesha ama kuuondoa, maana ni watu wa Mungu, inabidi uwafundishe mpaka turekebishe hapa. Jamani, Bwana asifiwe sana. Na hapa patarekebika kama taarifa zinazoenda huku ni safi.